Malalamishi mengine. Kwa sasa tunaungana na mwanahabari wetu wa kaunti ya Mombasa, Quinto Wafula, atuchoree taswira kamili ya jinsi maandamano haya yameandaliwa. Wafula?
Shukran na mwenzangu Ruga Eval, jinsi ambavyo umesema ni wauguzi ama wahudumu wa afya wamejitokeza hii leo katika jiji hili la Mombasa ili kupaza sauti zao wakilalamikia kutoshughulikiwa kwa matakwa yao kwa muda mrefu sasa. Kwa hiyo nitakuwa tunazungumza na waweze kutueleza hasa ni kipi ambacho wanataka kishughulikiwe na walianza kupaza sauti hili na hatua ipi imechukuliwa tangia waanze kupaza sauti. Tuanze tu kwa jina, utuambie unaitwa nani?
Kwa majina mi naitwa Peter Maroko, mimi ni Industrial Relations Officer kwa chama cha wauguzi Coast Region.
Naam.
Mi nashughulikia na mambo ya labor relations hapa upande wa Pwani. Ni kwamba tumekuwa kwa mgomo kwa takriban sasa wiki 3 kama wauguzi tukipigania ile haki ya kwamba tuwataka serikali kuu iweze kutuajiri katika, itutoe kwa kandarasi na ituajiri katika ile tunaita permanent and pensionable kwa lugha ya Kimombo.
Naam.
Na tumeweza, tunaufahamu na tunajua kwamba serikali kuu kupitia kwa Ministry of Health kwamba imeweza kuajiri wale ambao wenzetu ambao waliajiriwa kwa national government ambao wanahudumu kwa zile facilities za national government wameajiriwa kwa permanent and pensionable terms. Na sisi wale ambao tunafanya kazi kwa upande wa counties tumeachwa bila hizi kuajiriwa na kwa permanent and pensionable terms. Pia jambo lingine ambalo tunapigania ni kwamba tunataka tulipwe ile gratuity, kwa sababu unajua sheria kwamba inahitaji kwamba ukiajiri mtu kwa kandarasi ni kwamba lazima umtengee ile inaitwa gratuity ambayo ni 31, not more than 31% of the gross salary. Na hiyo ndio jambo moja ambalo pia tukiona tulimaliza kandarasi ya kwanza ya miaka 3 na hatujaweza kulipwa hiyo gratuity ambayo tunastahili kulipwa.
Sauti hii hamjaanza kupaza hii leo, labda tangia mwanze kulalamika, ni kipi ambacho serikali imefanya?
Hakuna jambo ambalo tumeliona limefanyika kwa sababu hatujaweza kuwa na mazungumzo ambayo yanaweza kuzaa matunda. Jambo la kuhuzunisha ni kwamba ukiangalia vile wanavyoshughulikia hili jambo wanaona ni kama aliwahusu sana. Ukiangalia kilichosababisha sisi kuajiriwa kwa kandarasi ya UHC ni kwamba serikali ilikuwa na nia ya kuhakikisha kwamba tumeachieve ile universal health coverage. Na ukiona serikali ya saizi imeichukulia hili jambo kwa uzito sana kuhakikisha kwamba hili jambo la universal health coverage imetekelezwa. Lakini utawezaje kutekeleza universal health coverage na ukitumia kandarasi? Universal health coverage ni jambo ambalo lina la muda mrefu, lakini unataka kuliachieve ama kulihakikisha kwamba limetekelezwa ukitumia kandarasi, haiwezekani. Ni jambo ambalo ukiangalia kwa njia, ukiweza kuangalia vizuri sana, unaona ni jambo ambalo linahuzunisha na linachekesha, kwa sababu huwezi tamani kuachieve jambo la muda mrefu miaka mingi na ukitumia kandarasi.
Aha. Sawa sawa, acha vile vile tuweze kusikia kwako wewe kutoka KUKO, labda utueleze tu kifupi kuhusu maandamano haya siku ya leo. Kwa jina?
Okay, sorry, kwa majina naitwa Ismail Ramadhan. Mimi ni chairman na KUKO, that is Kenya Union of Clinical Officer, Mombasa branch. Leo tuko hapa kama maafisa kama healthcare workers kupeana demands kwa serikali. Sisi tumekuwa kwa kandarasi miaka kadha wa kadha, so leo tumekuja hapa kudemand kuwa serikali iandike watu PNP. We cannot be striving to achieve UHC without fair remuneration. Unapata watu ambao tunafanya nao kazi wanalipwa pesa kiasi fulani na wengine wanalipwa pesa kiasi fulani. Haiwezi kawa hivyo. UHC, for you to achieve UHC lazima kuwe efficient na effective, na for a healthcare worker kuwe effective lazima awe analipwa marupurupu ya kisawasawa. Na kwa tukiangalia kwa hii ekonomi yetu ya sahii, afisa ukimlipa hafifu atafanya kazi akiwa effective kweli? Hawezi fanya kazi, hawezi kabisa. So the Kenya Kwanza agenda of UHC, it cannot be achieved with this remuneration they are giving us. So we are asking the national government, Council of Governors, to employ these people to permanent and pensionable terms.
Sawa sawa, tumalize na wewe maandamano, tusikie kutoka kwako, utueleze mgomo huu ulianza lini na ni kipi ambacho kitafanyika ili muweze kurejea kazini. Ni kipi mwataka kifanyike? Anza tu kwa jina.
Kwa majina naitwa Beatrice Mbeyu. Mimi ni representative wa nurses Mombasa County.
Mgomo huu tulianza mnamo wa tarehe 19 Januari ambapo serikali ikatu request 21 days kutatua mambo yetu, lakini 21 days ili elapse na mambo yetu yakawa bado hayajatatuliwa, so tukarudi tena kwa streets kuanzia tarehe 4 na ambapo mpaka sasa hii tuko kwa mgomo. Yeah.
Sawa sawa, tumalizie hapa. Kwa hivyo mwenzangu Ruga, hivyo ndivyo hali ilivyo wa madaktari hapa na vilevile kunradhi, wahudumu wa afya katika eneo hili wanataka serikali iweze kushughulikia matakwa yao, wakidai kwamba ahadi nyingi ambazo wamekuwa wakipewa kwamba wataweza kushughulikiwa, matakwa yao yataweza kusikizwa, yote yamekuwa tu ahadi, zote zimekuwa tu ahadi, lakini hakuna lolote ambalo limeweza kutekelezwa. Kwa hiyo kutoka kaunti ya Mombasa, mbele ya hospitali ya Coast General Referral Hospital, mimi ni Queen.